Endeni pole pole. Kalonzo hajasema ati amerudi.
Wakunywe maji baridi.
Endeni pole pole, na akirudi tutamchukua tu, asiporudi kaeni pole pole bwana, wacha sisi tupange vile one time ataendelea kwa hii Kenya.
Yes, Mkamba ni Mkamba. Yes.
Mimi nataka kusema hivi, mambo ya Kalonzo kwenda State House. State House kila mtu anaenda. State House ni ya mwananchi, hata Uhuru anaendanga huko usiku.
Hata Uhuru anaendanga usiku. Usiku.
Kalonzo akienda huko ati si ati amekuja kwa two term. Kalonzo akienda huko labda wako na biashara ya Ruto.
Anataka Wakamba wasaidike.
Bwana, saa hii Ruto anafanyia kila mtu kazi, kila ukabila.
Yes.
Ukiona kama Kalonzo ameenda huko, labda anataka Ruto afanyie hao Wakamba kazi. Kama Kalonzo akienda huko, anataka kila mwananchi ya Ukambani apate maendeleo. Sasa ukiona kama Kalonzo ameenda huko ati anamerudi kwa two term, Kalonzo hajatangaza ati anarudi. Na akitangaza, kwa maana Ruto alikuwa kwa ODM, Kalonzo alikuwa kwa ODM. Akirudi bado ako kwa ODM. Kwa maana Kalonzo alitoka ODM akikuja Ukamba, akikuja Wiper. Bwana, watu wa one term, kaeni pole pole. Msifuna kaeni pole pole. Kalonzo atatangaza. Babu kam pole. Kalonzo atatangaza. Siku yenye atatangaza ndio nyinyi, siku hiyo ndio utajua kumbe Kalonzo amerudi kwa two term.
Wacha ujinga yako utaniletea.
Wacha niingie kwa huyu mama Aisha Jumwa. Aisha Jumwa tumezoea. Alihama ODM akakuja kwa UDA. Sasa hivi ametoka kwa UDA amekuja kwa Gachagua. Ni mzuri kwa maana Aisha Jumwa ni mtu wa biashara.
Kabisa.
Iko vile anafanyanga biashara na mwanachama. Iko vile anafanya biashara. Alifanya biashara Raila akawacha Raila Odinga. Amerudi akafanya biashara na Ruto. Sasa hii amewacha Ruto, ameenda kufanya biashara na Wamunyoro. Tumezoea na Aisha Jumwa. Aisha Jumwa ni mtu wa biashara. Aisha Jumwa iko vile. Sijui anafanyaga biashara ina gari, lakini bado nataka ufanye uchunguzi ya Aisha Jumwa. Aisha Jumwa, ukienda kwa Munyoro hakuna kitu imeenda nayo. Ukienda kwa Munyoro tu umeenda tu peke yako, hakuna mtu ya UDA yenye umebeba tunaenda nayo. Umeenda peke yako kama Aisha Jumwa. Wewe hauna nguvu yoyote kwa Mombasa. Wewe uko peke yako vile uko hivyo.
That is true.
Hakuna kitu ya Mombasa umepeleka kwa Munyoro. Tena hata mtu mmoja hakuna umebeba.
Hata alisimama na Yuda, UDA kupata.
Umeenda peke yako na kiatu yako na mwili yako na nguo zako.
Mama Kiuno.
Sasa usiseme tumehama kwa Ruto tumeenda kwa Wamunyoro. Wewe kwa Munyoro sijui unatafuta nini kwa chama?
Hana namba.
Sijui unatafuta nini? Kwa Raila sijui ulikuwa unatafuta nini? Ukahama kwa Raila ukaenda kwa Ruto. Tena umehama kwa Ruto umeenda kwa Munyoro. Bwana, hapo chunguza huyu mama. Huyu mama iko na mambo yake. Mimi sina mambo mingi. Titus Jamigori, kijana uchila yako.
Tutamu.
Asante sana Spika. Kabla niingie kwa mada, nimetoka hapa nyuma kukunywa chai na marafiki zangu wakikuwa wamenituma kwa yeye Honorable Duale. Wamesema nikuulize Duale, kama hao ni mafisi. Naingia kwa mada. Wanauliza registration ya SHA.
Order, order member, just go direct to the what?
Sasa acha tuingie mada Speaker. Ni kama wewe leo sijui umekunywa nini. Sawa, tunaingia State of the Nation ya President. Kitu na expect President uongelelee sana ni mambo ya security na magoons, especially security. Jana tumeona hapa Kenyatta daktari ama mchunguzi wa kuchunguza wagonjwa ambao wana akili ama ni machizi ameuliwa kigafla. Tafadhali ongelelee hiyo mambo ya security. Juu Kenya hapa tunaona hatuko salama. Mambo na goons, mimi nazidi kusema kama wewe ni kijana, angalia mahali umetoka. Kama unajua utauliwa na itachukua mwezi mmoja ndio uchangiwe, achana na mambo na goons. Na kama uko na pesa within 1 hour tunaweza kuchangia 1 million, endelea kukua goon. Nikiingia mambo hii ya Aisha Jumwa kuwa mahama, hii sijui tunaongelea nini. Juu hiyo ni kitu, sio kitu geni hapa mjini. Sio Aisha Jumwa amehama peke yake.
Tuna MP yetu hapa Embakasi West anaitwa Mark Mridhi Mwenje, gavana wa Nyandarua anaitwa Koti Badilisha, sijui atabadilisha nini. Kuna huyu mwingine anaitwa wa Murang'a, gavana wa Murang'a, sijui jina yake nimesahau.
Irungu Kang'ata.
Irungu Kang'ata. Hao ndio wanahamahama. Ndio Mswahili anasema kanzu, hata mtu anunue kanzu mpya, lakini si Sheikh ni ule ule. Tabia kama ni yao ni mbovu, ni mbovu. Kama hawezi tusaidia kama mwananchi, hata utoke hapa uende huko na hujafanyia wananchi kazi, 2027 tunakurudisha mahali inafaa urudi. Haya, hii mambo ingine ya Kalonzo, Mkamba ni Mkamba tu kawaida. Na hiyo mambo ya watu kuenda status usiku ijaanza saa hii, ilianza na Martin Shikuku. Mchana anacheka na watu opposition, anakula nao lunch, wanapiga siasa, lakini usiku ako State House na Moi. So hii mambo ati sijui watu wana wasiwasi watu wa one term. Hata Kalonzo tunakwambia huko hakuna kitu unaenda kuona. Kuja mahali kuna ndoto, mahali utajengewa. Hapa kwako umeshindwa kujenga, ulijenga prison. Huku kwetu tutakujengea. Barabara ni nywe. Wakamba msidanganywe. One term hakuna kitu. Nyinyi kujeni nyumbani. Nyumbani ni two term na ni kwa Ruto. Tunapeleka maendeleo kila mahali. Wakamba very soon tunaingia hapa na hii tabia tunataka tubadilishe maisha ya Wakamba. Hii mambo ya Wakamba ati wakitaka kwenda ushago wanangoja lori ya mchanga ndio wadandie waende nayo. Tunataka kubadilisha.
Order, member.
Sa.
Huko. That is something that has been happening, Mr. Speaker. It is not a si kitu kigeni hapa Kenya. Our current president ako na hiyo history. He was once in ODM, akakuwa URP, amekuwa Jubilee, currently he has UDA. So that is something common. We don't need to blame Aisha Jumwa for that. And for any case, Aisha Jumwa hawezi ongeza chochote ama kutoa chochote mahali popote. Just like Kalonzo going to State House, it doesn't add anything to either Linda Mwananchi or even UDA. Hiyo ni common, it's a normal game. Mr. Speaker, we have two issues. Let us be specific. We have two issues in our Kenyan society. Tuachane hizi stories, these wishy-washy stories ambazo Twitter members are saying sijui nini na nini na nini. We have two issues at our disposal. We have a problem, and the problem is William Ruto. That is the problem we have as a Kenyan society. And we have a solution at our disposal. That is Sifuna. Let us be sincere with these solutions. We are pushing this thing, saying this and this, saying this, that. Sijui ati kujidanganya kuambia nini. We have a problem. The health scheme is on its deathbed.
Order, member.
Yes?
Question ama information?
Question.
Ahead.
Bwana Speaker, William Samoei Ruto is the president of Kenya. Na mwanabunge amekuja akisema that William Ruto is the problem of Kenya. I want to ask member of bunge, as a Kenyan, what problem has Ruto brought to Kenyans to confirm that is the problem of Kenya and Sifuna is the solution to Kenya?
Yeah.
Correct. Thank you, Mr. Speaker. Member wa two term amekuwa hapa hivi, Mr. Speaker. Akasema, Mr. President, in the state of national address, kindly talk about security. He has been in that office for some years. He was supposed to address that issue. Isn't that a problem? If people, we are seeing goons walking like old spirit, wanatembea tembea kila mahali freely, isn't that a problem? So we have a problem with the health scheme. People have been talking about SHA this, SHA that. The health scheme in Kenya, it's on its deathbed. Isn't that a problem? The education system has been very shambolic, in limbo. It is not working well as people expected. Isn't that a problem?
Bwana Speaker is
Honorable member, order,
When these guys are asking about the
talking about SHA.
order, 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 member, order, member.
problem with the Kenya, with the UDA, what kind of problem, or according to them, has English changed?
Yes.
Maybe they don't understand the real meaning of that problem. Yes, please.
Order, order, member, order tafadhali, naomba tu order.
Bwana Speaker is talked about.
Only three question then aanze aende. One.
Anaanza na kubaki hapa nisikilize ingine, Mr.
Yeah.
Speaker.
Lakini Mr.
Yes, yes.
Speaker, vile una control floor sio vyema. Huyu anaanza, huyu hajakamilisha, unapeana nafasi pengine. That's wrong, bwana.
Ah, no, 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 no. Hata yeye pia alikuwa na question, ndio maana nimemwambia amanyamaze, huyu aanze, ni huyu ni huyu, amalize na hiyo.
Ni question na ajibu.
I think point yake ni kwamba maybe ningemaliza then kama kuna
What Mr.
Eh,
reaction mtu
Speaker,
amalize.
angereact.
Yeah.
Mr.
Sawa.
Speaker, ile anauliza ni hii.
Tulia, order, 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 order.
Huyu amalize.
Aende umalizie mara
Eh,
The honorable member on the floor, will you be able, or you will finish that, then you will pick?
It's okay. It's okay.
My question kwako, will you be able to answer that?
Huh?
Then you pick the one who answer nini, he asks you,
Which question?
ukamilishe bill kwa.
Will you kindly maybe you allow me?
ukamilishe.
Okay, now, okay, sir.
Oh, sawa. My question is, Umeleta hii mjadala vizuri kwamba there is the act of goonism and other illicit acts going on in the state, but the president is silent. Question, are you aware as a Kenyan that Ruto have stood for the last 3 weeks criticizing the act of goonism? Since the act happened in Kisumu, have you ever seen any sign of goonism happening in the Republic of Kenya for the last 2 weeks?
Thank you very much. Mr. Speaker, the president is not an ordinary Kenyan like me. I'm the one with the authority to criticize. The president is supposed to take action. Criticizing is not his position. It's a position of any common mwananchi like me, not him. Thank you very much. I think you are well answered on that.
Aya, wewe.
So, Speaker, will you allow me to just combine two questions into one? So the first one is about the SHA. Umesema SHA is not functioning. Do you know do you even pay the premium? You have their premiums to be paid for you must activate that particular SHA for it to function. There are premiums to be paid for you to work with that SHA. Then the second one about the Goonism, you are here praising Sifuna terribly, and is the incumbent senator, sindio?
Yeah.
And his job is oversight. So what does he do about the Goonism happening in Nairobi as a senator?
Thank you very much. Mr. Speaker, about the issue to do with the SHA. It is common knowledge to everyone, Mr. Speaker. I'm not the one starting this conversation. Every person has been speaking about the health scheme in our country. I'm not the one starting this. When he talks about SHA, I'm not the first person to ask the question whether SHA is working or not. And even before SHA, we also had problems with the health scheme. It's not that Ruto has started this. We have been having this problem. The scheme, the health issue, the education issue. We have so many issues that Ruto as a president was supposed to handle, even in his manifesto. It's not that I'm talking about something that is very new, unless the member from Tutam has arrived in Kenya today.
Have you paid the premium? You paid the premium.
Unless he has arrived in Kenya today.
You paid the premium.
Thank you.
Order member. Order members. Olo.
Bwana Speaker, I have two questions in one. One still on SHA, the second one on Sifuna, who has told us the solution to Kenya. He said that people are saying that SHA is not working. Him is not saying, because for you to confirm SHA is working, you must register as a SHA member, you must subscribe. So I want to ask him one simple question. Has he registered? Has he subscribed? Then if he has done so, has SHA helped him? The second question, you're telling us Edwin Sifuna Watenya is the solution to Kenya. Sifuna is a leader in position, is a senator of Nairobi. As we are speaking, Nairobi has a lot of problems that you and me know. Can you tell us the mechanism Sifuna has done as a senator of Nairobi to confirm that he's working for Kenyans? What has he done for Nairobians? Because we have problems in Nairobi before he tells us that he can save Kenya as a president of Kenya.
Thank you very much. Mr. Speaker, I'll start from the first question. He says people are saying, according to him, that is what I said, people are saying. I think with the little English that I know, people is the plural of that person, and I'm a person, so I'm part of the people. When he's talking about Sifuna, that what has Sifuna, I think I answered your question, Honorable Member.
Have you registered? Have you subscribed? No, he has not answered because I asked him, has he registered, has he
Order, order member.
Bwana, bwana,
subscribed?
Order member.
hatuwezi shinda kwa watu wawili bwana.
Order member. Order member.
Alafu sisi tukose time kwa nini?
Let
Umetumiwa lion hapo.
Exactly.
us give him time
Wala.
I think you'll allow me
so that he can react.
Hapana,
Ama ni
finish first, then
Bwana
nini hiyo
Mr.
Speaker,
Speaker.
ilitumwa?
we are not going to
You'll allow me.
Kuna kitu
pretend. This is a bunge
Okay.
imetumwa hapo, sijui ni roho.
la wananchi.
Kindly.
And if it is bunge
Order member.
Hivi.
la wananchi, we are supposed to say truthful things.
Ajui
My question is this. My question is this, because we are not going to blame government on basis of propaganda.
love.
My question is this.
Unajua kutoa?
He said that people are saying that SHA is not working. My question to him, has he registered? Is he subscribing? And if he has registered and is subscribing, has SHA helped him? That is my question.
Mr. Speaker, it is common knowledge that the health scheme in Kenya is on its deathbed. That is common knowledge.
No, has he
Why
Order member,
registered?
should I subscribe to
Has he
order, order, order.
something that is not working?
registered?
And Mr. Speaker, you'll kindly allow me to talk.
Order member, order, tafadhali, order, order.
I finish. Then if you have any reaction, for the interest of other members to have enough time also.
You will talk, you will talk. Order, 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 order.
Yes, please, kindly.
Let us just finish this because the question he answered, he answered you, it is a direct question.
It's very direct question.
And yet, yes, sawa, sawa.
But I'm answering, but he has a way that he feels I'm supposed to answer.
I don't want to be so biased on the other side.
Yes. Okay.
Huh? You talk, maliza, but let us just, as the way we are here, huh? Let us not stop propaganda.
Yes.
Let us not propagate propaganda.
The truth.
Unafaa unaweka namba ya biashara hapo.
Sawa.
Ile si ile ya kupigiwa.
That's why this Bunge la Mwananchi, we debate on positive and negative things so that we can educate other people so that they can be aware of what is going on.
Wanakutumia magift kwa nini? Kwa hiyo namba direct. Ah, haina shida.
Yes, okay.
Unafaa wakunini usiweke namba.
So,
Mr. Speaker, you also asked a question about Sifuna.
Lakini hiyo namba ikuwe off. Watakutumia.
We know that...
So SHA has run away from SHA.
No,
yes, that is it.
So SHA is
I don't...
Mimi
working.
Actually, I can't judge him because it seems
nishaitumiwa mpaka 5,000. 5K.
So SHA is working. So let's go to Sifuna. SHA is working.
According to him, SHA is working. That is up to him. Because I'm a Kenyan citizen and I know SHA is not working. Unless Mama Lucy is just here, we can confirm a lot of things from that department. When I finish up from about Sifuna, Mr. Speaker, he is questioning what Sifuna has done because as a Nairobian, just like him, we are also facing some challenges in this Nairobi. We know the work of the senator, Mr. Speaker. The work of the senator is to do an oversight. We've seen several times Sifuna with other senators, Cherargei, Honorable Cherargei included, holding governors accountable. So we don't need to pile a blame on what he's supposed to not to do. We need to blame him on what he is supposed to do, and he has not done it. When it comes to an oversight, Sifuna is doing just like any other senator, and he has been holding our Honorable Governor Sakaja accountable. Thank you very much, Mr. Speaker.
Asante, Honorable Member. Asante, asante. This we want order, order. Ukiongea kuja huku tafadhali.
Najua ni tuta
Order, order. Yes. Miguna, Miguna. The floor is yours.
Hata yeye mwenyewe ashaogopa tayari. Ashaogopa tayari kwa sababu sasa na hata yeye mnasema Kalonzo ameenda, yeye mwenyewe ndiye hata pengine ameita huyo Kalonzo kwa sababu ashaona hii mbio napelekwa ni mbio mbaya. Kwani ni nini amebaki na yeye? Mwanasiasa mwingine mbunge mwenzangu anasema ati Western ati Oburu ameshika. Oburu ameshika wapi? Pengine ameshika huko kwenyu. Kwa sababu nyinyi ndio mlichanganyikiwa. Nyinyi mshapelekwa nyumbani, mtulie nyumbani, mshapelekwa. Sisi wenye hatujapelekwa, acha tukae tusumbue huyu mtu kwa sababu nyinyi mlishindwa. Kama mlishindwa, mseme mlishindwa, kwa sababu mlikuwa na wenyewe mkashindwa. Sasa wacha tu huyu mtoto wetu abaki tu bila haka. Hata huyo mwenye anasema ati atamwekea mkono ndiye akuwe sijui nani huyu wa Atwoli. Hatuna haja na Atwoli.
Hatuna.
Hatuna haja na yeye kwa sababu nani Atwoli ashaisupport akakuwa kwa kiti?
Hakuna.
Hakuna. Na nini Atwoli ameshaifanya? Hakuna. Akisupport mtu anaanguka. Alafu nyinyi mnatuambia hapa ati Ruto two term. Two term ya kutoka wapi?
One term, one term.
Ruto lazima aende one term.
Hao wanataka kuchukua Sifuna wamnyang'anye
Tuseme tu hii maneno hata ya jana ya kuzima nini? Stima Kenya mzima.
Hey.
Hata pengine aliona Sifuna kwa interview ndio sababu alizima.
Hey.
Kwa sababu hataki wananchi waone.
Order, member.
Nisumbuliwe.
Masaa.
Point of information. Order.
Okay, nimesikia memba mwenzangu akisema rais alizima stima. Stima imeanza kupotea countrywide now. Hiyo ndio swali ya kwanza niko nayo kwanza.
Usijibu. Ongea
Order, member.
Koro mata
Unajua?
Hakuna kujibu.
Order.
Hiyo ni jibu.
Order. Order.
Haya, kitu ya pili.
Order.
Ona daja atie mkono na sisi watu hata Spika mkono power.
Order. Order. Umeomba. Umeomba.
Uliomba hapa juzi ukakataa.
Sawa. Sawa.
Haya, stima countrywide imeanza kupotea leo. Tuko na stima ilipotea 2020 Mei tarehe 6. Ruto alikuwa kwa kiti. Kuja January 2022 Ruto alikuwa kwa kiti. Nataka unijibu hiyo. 2020 Mei
Jibu hapa wacha mtu aende.
stima ilipotea.
Order, member.
2022 January stima ilipotea. Hiyo wakati Ruto alikuwa kwa kiti? Hakuwa kwa kiti.
Sisi tumesema saa
Alikuwa kwa kiti. Hii ya jana, tuambie evidence gani inaonyesha kwamba yeye ndiye alipoteza stima? Kwa sababu hapa penye tuko bunge ni mahali ambapo tunachambua vitu na facts, hatutaki propaganda. Wacha tukue mature. Please Alice, let us be mature. Period. If you are not mature, wacha kukaa mbele ya kamera. Inaonyesha tuko na utoto.
Hiyo spika atamjibu. Endelea na gripu yetu bwana. Hiyo spika atamjibu. Endelea.
Asante sana mbunge mwenzangu.
Hata unaweza jibu.
Unajua kutoka kitambo nani hajui Ruto? Tunamjua kutoka kitambo.
Ah ah. Swali langu
Order. Order.
Endelea mada, endelea mada.
Order. Order.
Okay, hana majibu, endelea.
Order. Order.
Hauna majibu, endelea.
Hana majibu ni hizi kujibu.
Order. Order. Alice, Alice, what is your order?
Wewe endelea bwana.
Order, tulia. Utaongea, utaongea, tulia. What is your problem, Alice?
Sisi tukibeba mkono hamtaki, lakini mtu watoto wakitaka Nilibeba hapa juzi mkakataa.
Umebeba sana. Tulia, tulia.
Speaker, hauwezani na Alice.
Hiyo mwache ubaguzi.
Hauwezani naye kwa mdomo.
Hakuzi mtawacha.
Haya, ongea.
Mr. Speaker, nikijibu mwenzangu, Hakuna mtu ajui Ruto na tumemzoea.
Si ndio?
Hata wakati election yenye imeisha, kama baba amesimama, silifanyika kama haikufanyika.
Eh.
Alafu
Fanyika hiyo.
Ilifanyika.
sasa hivi unatuambia hapa ati haujui kitu kama hiyo.
I'm asking about Kenya.
Ama nataka nikuulize, wacha niulize huyu memba mwenzako.
Wachana hapa.
Saa hii wewe unaimba Ruto two term.
Anakula mzuri.
Unakula mzuri. Ndio sababu unaimba two term.
Sisi tunahangaika hapa.
Ni ukweli ama ni uongo? Kwa sababu gani?
Yeye amepewa nyumba.
Nyinyi mmeshafungua tumbo, mnakula, alafu mnakuja hapa mnatuimbia Ruto two term, na watu wengine, mtoto wa jirani analala njaa, kwako wewe unakula. Wewe unakula peke yako. Wewe kula kwako ukiimba hiyo two term. Sisi wenye tunaimba two term tunajua Sifuna atafanya kazi.
Si ndio?
Mnataka Sifuna afanye kazi. Hatutaki siasa ya pesa ndani kama Ruto. Kama Ruto peke yake kwao, saenda atengeneze kwao.
Si ndio?
Ndio arudi hapa aombe kura kwa sisi watu wengine. Kama kwao peke yake ameshinda.
Hajawahi tengeneza.
Angekuwa amefaulu kwao, watu wangetoka kwao waende Ol Kalou wakienda kudai ile alipeleka huko, pia yeye apate.
Order, member.
Alafu wewe unatuambia hapa Ruto two term.
Order, member. Order, member. 30 seconds. Maliza.
Wacha niambie mwenzangu mwenye anasema ananifundisha sasa.
Bwana Spika, tuko na swali.
Wewe pengine utafundisha mtoto yatima mwenye hajui kwao.
Tuendelee bwana, clip yetu ya one time.
Wacha niwaambie
Bunge, Bwana
Na
kitu moja.
Spika.
masaa time
Mr. Speaker,
Bwana Spika, tuko
kuuliza maswali
Honorable member,
bunge.
Bwana bwana.
order, order. Order.
Swali bwana imetosha, wacha.
Order.
Wachani wakuja waongee.
Order.
Bwana, wacha kuharibia mwingine nini clip nini yake.
Order, member. Is it point of information ama swali?
Bwana Spika,
Juu the honorable member tayari amejiondoa kwa floor.
Bwana Spika, wajua tuko bunge la wananchi.
Hata badali
Yes.
Na kama tuko bunge la wananchi, kuna wale wanapinga William Samoei Ruto. Na hii mambo inaenda kwa Wakenya wote. Hatufai kupiga propaganda. Saa hii tunasema vile Mwemba aliuliza, stima imeshinda ikipotea tangu 2020. Sawa? It was not William Samoei Ruto who was in government in 2020. So stima ikipotea saa hii, we are supposed to be told how is Ruto linked to that. Hatufai kupiga tu propaganda because just be a good listener, bro.
si walikuwa na Karosi.
Hiyo kama tuko bunge tunafundishana, tusipige kelele.
One time.
Kama uko na agenda unauliza tu.
Yeah.
So how is Ruto linked kwa security kupotea? Hoja tunafaa tuelimishane, si kupiga propaganda. Hiyo ndio swali, hatujibu Ruto is linked how to power loss.
Sawa. Haya, order members, order members. Wacha niwaambie kitu kimoja hapa. First one, me, I always like saying the truth. Yeah? And alinua
My friend, mimi nataka kusema hivi. Kalonzo aonekane State House, asionekane State House, sisi opposition tuko imara. Si lazima ati Kalonzo akitoka vile wanasema ati Kalonzo akitoka opposition aende aungane na William Samoei Ruto ati watu tutatetemeka. Ni mara ngapi ametoroka Raila Amolo Odinga akajibomeleza mwenyewe akarudi. So vitu zingine tusiseme ati Kalonzo akitaka kuenda yeye aende, lakini hiyo najua vizuri, hiyo ilikuwa ni uongo. Hata hiyo kitu ya kusema stima kupotea, ati stima ilipotea, hiyo tulikuwa tunajua shughuli yenye ilikuwa inaendelea na William Samoei Ruto mwenyewe anajua. Yeye alikuwa anajua shughuli yenye alikuwa anafanya. Juu hata kama ni State House, nani alikuwa na State House, huwezi ukafunga mpaka airport huko. Hiyo masaa yote stima ikipotea, ati Kalonzo ndiye alikuwa tu amekaa pale State House. Juu ya tu ati anangoja mamilioni ya pesa. My friend, hiyo ni uongo bwana. Hiyo tunajuanga leo, tunajuanga kuanzia inakuanga Monday, Tuesday. I think inakuanga Tuesday na Thursday. Ndio hapo japo ukora inafanyikanga sasa kwa hii nini? Inafanyikanga ya magendo. Ndio kwa sababu hiyo stima kupotea, kuna ukora ilikuwa inafanyika jana. Sasa hapo tusiweke ati tusiseme ati Kalonzo ndiye alikuwa State House. Hiyo ni propaganda. Kalonzo yeye akitaka angojee kwanza, kama akanataka akoshua anataka kusimama kuwa president. Sisi tulimwambia na aliambiwa inafaa atembee, si atakae mahali pamoja. Hakuna siku yenye utarusha tu hivi mahindi na ukae tu utulie ati mtu mwingine tena akuja achukue tena akutupie kwa mdomo. Inafaa utembee. Lakini ukiwa umesimama pale ati sasa Sifuna akitembea hivi vile anatembea, mnaanza ati ameanza kuharibu position. Na nyinyi wenyewe hamtaki kutembea, Matiang'i hataki kutembea, Matiang'i amekaa pale Kisii, hataki kutembea. Lakini mimi kitu nashukuru na nikisema hivi, mimi nataka Kalonzo asishikane na William Samoei Ruto. Kitu yenye Kalonzo inafaa afanye, ashike Mount Kenya, ashike pale nini Ukambani. Matiang'i ashike pale nini Kisii. Sisi tushike pale Western.
Tunataka kujua huyu jamaa Mount Kenya nani Rigathi kama ndiye anashika ama mtu mwingine ashika. Tunataka kujua huyu jamaa atapata kura aje. Hii maneno nyingine amesema magoons, sijui sahi magoons. Mimi sikatai magoons nayo wako. Na uzuri hii ndio serikali yenye imetuonyesha magoons wanakuanga. Hii ndio serikali yenye imetuonyesha magoons wanakuanga, na sahi magoons wako kazi. Sasa wakikosa kulipwa na mheshimiwa fulani waende wapige mtu, watakula aje? Hii serikali ndio mimi nimeona, hii ndio serikali iko na magoons, hii ndio serikali inaweza kugongesha kwa ukuta, hii ndio serikali yenye inaleta nini? Mavampire na abduction. Hii ndio serikali imesanya yote. Sasa sisi tunasema 2027 William Samoei Ruto, wewe tengeneza na Mau Summit. Kitu yenye iko tunakuweka kwa wheelbarrow, tunasukuma inaenda direct mpaka Sugoi. Hii hata itakuwa na break. Sisi ni kusukuma ukiendanga. Juu mimi hata sasa mtu akiniambia manifesto za William Samoei Ruto ndio tumezipitia. Lakini hata kama hizo affordable house zenye mnatuambia, mbona aingie kwa mfuko ya mtu atoe pesa ndio ajenge nayo? Hata kama ni manifesto yeye alipitia, hiyo ni manifesto zake. Kitu kingine mimi nikirudia nikimalizia bwana speaker. Hii kitu ya jana hii ndio naongelea tu dakika hata simalizi. Hii asifuna kukua pale interview. Nimesikia watu wakisema hata ameulizwa manifesto akashindwa. Kama hao watu wajakaa chini wajatoa mtu mwenye anasimama president, utakuwa tu kwa interview uanze kusema ati mimi manifesto zangu ndio hizi. Mimi nashukuru nani Sifuna kutosema. Hata Yvonne anaitwanga Yvonne sijua Kwara ama nani. Anauliza mpaka pesa yenye hata yeye mwenyewe hajaitoa hata shilingi hata moja. Sasa sisi tunasema sisi watu walinda mwananchi, sisi watu wa one term, sisi tumebaki na jina one term. Kalonzo mkisema anataka ametoka ameenda, waacha aende. Lakini stima ikipotea, si Kalonzo alikuwa State House. Hiyo ilikuwa ni wizi inaendelea jana. Asante.
Asante.